Mimi alinikuta pale, walinikuta hao vijana wakati wanatembea, wanaanza kufanya, wana move usafiri, yani wana move kukimbia. Baada ya hapo nikawa na mimi nikaanza kumove, nilikuwa na kibajaji, nikaanza kumove baada ya kupata abiria, nikaanza kutembea na wafuata. Kabla sijawafikia, ni hiyo gari ikatokea nyuma yangu, inakuja kwa spidi sana. Basi niliposikia kwa nyuma nikaiangalia hivi, nikaikwepa, ikapita. Sasa huyu mwenye vibendera akaipiga mkono kwa kunyoshea kibendera chekundu kwanza. Baada ya kunyoshea kibendera chekundu, akaona huku mbele hamna gari inayokuja, akamruhusu kwa kibendera cha kijani kwamba pita, ila apite mkono wa kulia. Baada ya kupita mkono wa kulia, yule bwana anaonekana hakumuona kitu anachomuelekeza. Unaona bana. Baada ya hapo ndio akaanza kuwaswaga. Yule mwenye kibendera akarukia pembeni kule, karuka haya magema akaja pembeni huku, akabaki akaswaga wale wengine. Baada ya kuwasaga wale, akaanza kutembea, hakuweza kusimama tena. Baada ya kutokusimama, mimi nikaendelea kumfuatilia. Baada ya kumfuatilia ndio nikamkuta gari imezimika kule mbele. Baada ya kumuuliza, bana, mbona umefanya ajali kule afu bado unaendelea kwenda? Ndiye akaniambia zima mdomo wako. Basi mimi nikaona mimi na mimi anaweza kanipitia, nikaondoka nikamwacha pale. Baada ya hapo kulikuwa na kijana mmoja alikuwa naye, wakateremka kwenye gari, wakaanza kusukuma ile gari kwa kutumia nguvu zao kurudisha sheri pale. Baada ya kurudisha sheri wakaondoka. Unaona, sasa sikujua ameelekea wapi. Ndio nikarudi pale tena nikachukua ile pikipiki nini, nikaichukua ile gari picha, kapiga picha, kabaki nayo ili kusudi nije nionyeshe serikali hata kama itakuwa imekimbia, amekimbia gari hawajaiona, ili angalau ifanye nini, nipate ushahidi mzuri kwamba ni gari namba fulani.
Ni meneja wa Den Palace Hotel Mwanza. Sisi kila Jumamosi asubuhi saa 12 kamili tunaanza mazoezi ya JOGGING, kukimbia barabarani. Sasa siku ya leo tulikuwa tuna ruti ya kukimbia kwenda njia ya Kiseke. Sasa wakati tumefika maeneo ya kuna stendi moja inaitwa Mzambarauni, tukasikia, yani mimi nilichosikia tu ni kishindo cha kugongwa kwa nyuma, then nikawa nimeanguka chini na kama kupoteza fahamu. Baada ya muda tena nikazinduka na kuangalia sasa kukuta wenzangu wengi ambao wameanguka na wenyewe barabarani. Baada ya kuangalia nikaona kuna ambao wamevunjika na kuna ambao walikuwa wanaonekana kama wameshakufa. Ndio sasa nikachukuliwa kuletwa hospitalini.
Pengine kwenye kikundi chenu ambao leo mlianza na kufanya JOGGING, mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu zaidi ya 30.
Jina langu naitwa Dr. Bahati Peter Msaki, ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure. Asubuhi ya leo tumepokea majeruhi 16. Majeruhi hawa walipata ajali eneo la Sabasaba walipokuwa wanafanya mazoezi barabarani asubuhi. Kwa hiyo tulivyowapokea, tumepokea majeruhi 16, kati yao wanawake walikuwa wawili, wanaume walikuwa 14. Kwa hiyo kati yao majeruhi 16, 8 tuliwapeleka Bugando, 7 wamelazwa katika hospitali yetu na mmoja ameruhusiwa. Na marehemu tuliowapokea kutoka kwenye hiyo ajali ni watano, walikufa pale pale baada ya kugongwa na gari. Na marehemu mmoja amekufa katika hospitali yetu hapa kwa sababu alifika alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Hawa 7 ambao wamelazwa katika hospitali yetu wanaendelea vizuri. Tayari wamepata matibabu na tunaendelea kuwapa matibabu zaidi.
Ya ndugu waandishi habari, leo kumetokea ajali maeneo haya, ni barabara ya Kiseke maeneo ya Lumala karibu na shule ya sekondari ya Lumala, ambapo gari namba tango 476 DZL aina ya Toyota Hilux Double Cabin ikiendeshwa na dereva ambaye hajapatikana iliwagonga watu vijana ambao walikuwa wanafanya mazoezi ya JOGGING ambao ni klabu ya Aden Palace na kusababisha vifo vya watu 6, majeruhi 10, lakini pia na uharibifu wa gari. Aidha, vijana walikuwa wanafanya mazoezi kama ilivyo ada. Kila Jumamosi huwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao.
Walikuwa jumla ya watu 27, lakini watu 6 walipoteza maisha hapa hapa. Watu 10 walikimbizwa hospitali ya rufaa ya Sekou Toure, ambapo kati yao 4 walikuwa serious, walipelekwa Bugando hospitali. Nitoe wito kwa watumiaji wa barabara hizi ambazo ajali imetokea. Kwanza barabara hii ni nyembamba, kwa hiyo wawe makini wanapotumia hizi barabara, lakini pia kwa waendeshaji wa vyombo vya moto. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo ni siku ya watu wanafanya mazoezi ya kuimarisha afya zao za mwili. Kwa hiyo wachukue tahadhari zote kwa watu wanaotumia hii barabara ili kuto kusababisha maafa au majeruhi kama ilivyotokea. Aidha, watumiaji wanafanya mazoezi wachukue tahadhari zote, ikiwa ni pamoja na kuwa na mshika vibendera kwa kwanza na wa mwisho, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika salama wanafanya mazoezi yao.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.